Mtazamaji, upo nami Elizabeth Sinkala kwenye kipindi chako cha Mahaba ya Dhati, na hapa nipo katika daraja la Kiteputepu. Kiteputepu wana maana yao wenyewe, maana hilo jina la Kilugha tena, Wanyakyusa ndo wakazi wa hapa. Hapa na baba yangu na mkaba hapa aweze kutuambia nini maana ya Kiteputepu, anafikiria nini, yani kitu gani kinachojiri katika maeneo haya ya daraja hili. Fuatana na mimi. Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo mama?
Jambo.
Ndio,
Kwanza unisamee kwa sababu nakuchelewesha kidogo.
sahihi kabisa, naenda msibani saizi.
Ehe. Aha, pole sana.
Ndio, asante.
Pole sana. Lakini hivi sasa watazamaji wanakutizama watataka kujua tunafanya nini hapa na kwa nini kuna daraja kama hili lenye mvuto kabisa.
Ndio,
Unaitwa nani kwanza?
mimi naitwa Steven Yakobu Mkanda, ni mchungaji wa kanisa la Kimoravian la Kiinjili Tanzania.
Ah, Pastor.
Ndio,
Mahaba ya dhati hapo.
Sawa. Mzee, unaweza ukatupa historia kidogo kuhusiana na hili daraja la Kiteputepu?
ndio. Historia pengine kwa ufupi sana, kwa sababu niko kwenye harakati za misiba.
Sawa baba.
Sisi hapa kweli tulipata shida kubwa mno kwa miaka mingi cha enzi za babu zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunavuka kwa kutumia mitumbwi, kipindi fulani fundi fulani wa kinamna namna wa kienyeji, tunapiga daraja la miti, mianzi, tunapita juu.
Aha. Ni kwa muda kwa miaka mingapi hiyo mkipitia?
Mingi sana tumesota, ndipo baadaye Mungu bariki, tukashangaa Mwaisani ametuletea kiteputepu.
Kiteputepu. Kwa hii staili ya daraja hili ndio linaitwa Kiteputepu. Nini maana yake?
Kiteputepu maana yake ni jinsi yule mneso inavyoyumba yale mawimbi, ndio kiteputepu namna hii.
Aha. Mtazamaji, kwa kizungu wanaita spring bridge.
Ndio, sawa sawa.
Spring bridge, mneso mneso. Sawa sawa. Ah, babangu, bila shaka wakazi wa hapa na wewe ukiwa mmojawapo, mna mapenzi ya dhati kabisa na hili daraja lenu.
Ndio, sawa, ndio.
Unaweza ukazungumzia mnalipenda vipi, mnalihifadhi vipi ili liendelee kuwa mbele?
Yani hili daraja tumelipenda mno, na hivi sasa tunawaomba ndugu zetu mtuone huruma. Ni kivuko kikubwa mno, yani kimetuunganisha kuanzia huku mjini hadi mpaka nani kule Malawi. Kwa hiyo watu wote wa Malawi wanapita hapa, ndio shortcut ya kwenda mjini.
Aha, ya kwenda Malawi, kutoka Malawi kwenda Kyela mjini.
Na hivi ndio tulikuwa naomba hata huko mbeleni huko mtupigie debe, mtusaidie, walituletee daraja kubwa la kutusaidia liwe kubwa.
Liwe kubwa zaidi ya
Si nimeona msongamano wa watu na pikipiki jinsi zinavyopita, ndio. Kwa hiyo tumependezewa sana. Shida iliyopo sasa hivi ni ule msongamano wa watu wakiwa huku na pande kule, kwa hiyo tunasubiriana mpaka hawa wapite na sisi huku tupite, ndivyo ilivyo.
Changamoto hiyo kwamba daraja bado ni dogo.
Changamoto hizo ndio.
Vipi hao mamba ninaosikia kwamba walikuwa wakila binadamu hapa, bado wapo mpaka leo?
Hakuna binadamu anaoliwa hapa, hakuna, ni uzushi tu, ni uzushi, hawapo.
Aha. Na hao mamba wapo, bado wapo? Okay.
Mimi ni mzaliwa wa hapa, nimesoma hapa shule yangu kuanzia msingi ndo sekondari huko, ndo tumezunguka zunguka, ndo tumeingia kwenye uchungaji, tumezunguka zunguka.
Basi.
Kwa hiyo hakuna sifa mbaya katika eneo hili.
Sawa mzee, nashukuru, nisizidi kukupotezea muda zaidi.
Asante, Mungu abariki sana.
Mtazamaji, tunaendelea na watu wengine. Tunashukuru sana baba.
Haya.
Asante. Nilikuwa na mchungaji hapa ameeleza machache anayoyafahamu kuhusiana na daraja hili letu hili, na hapa sasa nitakwenda kumtafuta mtu mwingine ili tuweze kujua nini hasa, nini kinachojiri, nini kilijiri hapo zamani. Asante mtazamaji, fuatana na mimi.